Haleluya, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title ambayo pengine inaweza ikakusaidia kuelewa mahali ulipo. Je, ni kanisani ama nije? Title hii nakwenda kuzungumzia kwa habari ya mambo kadhaa. Nimeipa kichwa kinachosema tofautisha kanisa, makaburi na kwa mganga wa kienyeji ama dukani. Tofautisha kanisa kwa mganga wa kienyeji au dukani, na tofautisha pia makaburini. Najua haitotokea wowote ambao wanajiita kwamba ni makanisa ya Mungu, madini ya Mungu na mambo kadha wa kadha. Katika utangulizi nakwenda kukueleza mambo mawili tofauti. Nakwambia utofauti kati ya dini, kanisa na hekalu. Kanisa ni mtu. Kanisa ni kusanyiko la watu waaminio. Hilo ndilo kanisa. Nimesema kanisa ni mtu. Kanisa ni kundi la watu waaminio. Dini ni nini? Dini ni ujumla wa imani za kibinadamu walio na mafundisho yao wanayoyatoa kuhusiana na yale wanayoyazingatia. Dini ni ujumla wa imani za kibinadamu walio na mafundisho yao wanayoyatoa kuhusiana na yale wanayoyazingatia. Na mwisho, hekalu ni mjengo wa dini mbalimbali. Ndio maana umeona shukrani tumeandikiwa. Kwa hiyo hekalu ndipo mahali ambapo watu ambao ni kanisa wanakwenda kusali. Huo ni utangulizi. Na kitu kingine, kanisa lazima liwe na mchungaji au leader au kiongozi. Sifa pekee ya kuwa mchungaji sio kuwa na mke, sio kuwa na mume, sio kusomea theolojia. Sifa pekee ya kuwa mchungaji ni kuwa tayari kusimamia kusudi la Mungu sawasawa na jinsi alivyokuita, na kuwa tayari kutukanwa, kupigwa, kupoteza chochote, kupoteza hata maisha yako kwa ajili ya kundi la Mungu unalolichunga. Narudia, sifa pekee ya kuwa mchungaji ni kuwa tayari kupoteza heshima yako kwa ajili ya watu wengine. Najua mtaniambia imeandikwa, mtu awezaje kulichunga kundi langu? Mchungaji au na mke mmoja, sijui nini, mambo kadha wa kadha. Hiyo imeandikwa. Aliyejiita mchungaji mkuu alikuwa na wake wangapi? Yesu asifiwe. Aliyejiita mchungaji mkuu kwenye Yohane 10 mstari wa ngapi? Wa 12 mstari wa 11 amesema hivi, ngoja nimsome hapa mara moja. Anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake juu ya kondoo. Huyu ndiye mchungaji mwema. Alikuwa na wake wangapi?
Nataka nizungumze kitendo cha kuwa mchungaji ni ule utayari wa kupoteza thamani yako, kupoteza heshima yako kwa ajili ya watu unaowachunga, kwa ajili ya kondoo unazozichunga. Hiyo ndio sifa pekee itayokufanya uwe mchungaji, wala sio kuwa na mke ama mume. Hapana. Ama kusimamia kundi lolote la Mungu. Havina uhusiano wowote wa kuwa na mke ama mume, lakini ni ule utayari ulionao wa kufanya hiyo kazi. Yesu asifiwe. Sasa sifa pekee ya kuwa mchungaji wa kanisa ama wa watu wa Mungu ni kuwa tayari kupoteza uhai. Sifa pekee ya kuyachunga makaburi, nitakuja kwa upana zaidi hapa ndani. Sifa pekee ya kuyachunga makaburi ni kuwa mkimya, kwa sababu hata ukizungumza hakuna yeyote anayekusikiliza, hakuna yeyote anayekusikia na hakuna yeyote atakayebadilika, maana ashakufa. Na sifa pekee ya kuwa mganga wa kienyeji ama ya kulichunga duka ni kutaka wewe upate faida, wala anayekuja kwako kutaka msaada asipati faida yoyote, lakini azidi kukongoroka. Hiyo ndio sifa pekee ya kuwa muuzaji wa duka. Ndio maana unakuta wengine wanapandisha hadi bei ya vitu, anataka yeye apate faida sana. Waganga wa kienyeji yupo tayari yeye akuombe pesa kadhaa, lakini uende ufeli mission huko. Sasa tuingie ndani sasa kwa somo. Tofautisha kanisa, kaburi na mganga wa kienyeji ama muuzaji wa dukani. Kanisa, nimeshakwambia kanisa ni mtu, kanisa ni roho ya mtu, kanisa ni watu ama ni kundi la watu waaminio katika Mungu. Hiyo ndiyo kanisa. Sasa ili kanisa wanatakiwa wawe ni watu ambao kama washaamini waweze kuishi sawasawa na kile walichoamini, yaani maisha matakatifu, na yatakayekuwa sababu ya Mungu anayemwamini kujisikia kwamba anao watoto, wawe sababu ya Mungu kujisikia fahari. Hiyo ndiyo kanisa. Na nataka niseme kanisani sio mahali pa kusema magugu na ngano kwamba hakuna wote ambao watakuwa watakatifu. Kanisani ni lazima uishi utakatifu, yani uishi maisha matakatifu, uishi maisha ambayo yatakayokuwa sababu ya Mungu kujisikia fahari kwamba ndiyo ninaye mtoto ambaye ananicha mahali hapa. Hiyo ndiyo kanisa. Lazima ujisikie fahari, lazima Mungu ajisikie fahari ya kuwa na wewe. Sasa kanisa ni mahali pa makimbilio. Kanisa ni mahali ambapo, hekalu ni mahali ambapo watu wanakwenda kupata training, yaani akili wapate ni wafanye nini. Hapo ndipo watu wanakwenda kupata ufahamu wa kuikabili dunia. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa ni lazima mtu ambaye ni kanisa afuate sheria ya anachokiamini. Some Zaburi hapa mahali fulani, Zaburi 119 mstari wa 163 hadi 65, anasema, ninasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema, nimeuchukia uongo, umenikirithi, sheria yako nimeipenda. Mara saba kila siku nimekusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako. Wana amani sana waipendayo sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Huyu gwiji anasema kwamba umenikirisha sheria yako, nimeitii sheria yako na nimeziogopa sana hukumu zako. Mara saba kila siku ninakuabudu. Mara saba kila siku ninakuabudu. Hawa ndio watu hawa ndio watu ambao walikuwa ni kanisa. Hawa ndio watu ambao waliishi sawa na kusudi chanya la watu walioitwa kanisa. Maana kweli imeandikwa, Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na hekalu sasa ndio mjengo ambao watu ambao ni kanisa wanakwenda kuingia. Bwana asifiwe. Ndio maana roho ya mtu, wanasema roho ya mtu ndio kanisa na mwili ni hekalu. Yaani umwili tulionao ambao ni hekalu unabeba roho ambao ni kanisa. Kwa hiyo tunakwenda hekaluni ni kusali. Yaani mwili lazima usali siku zote, usali. Maana hekaluni ni mahali pa kusali. Ndio maana Daudi anasema mara saba kila siku ninakusifu, mara saba kila siku ninakuja mbele zako. Hawa ndio watu ambao ni kanisa, na mchungaji mwema yuko pale kushughulika watu wanaombaje, watu wanakutana na changamoto gani huko nje, wafanye nini ili waishinde dhambi hile, wafanye nini ili wasogelee mahali pale, wafanye nini ili waokoe watu wale. Hizo ndizo hesabu pekee zinazopigwa kanisani, namna gani waweze kuingia dunia. Mchungaji anakuwa yuko makini kuangalia kondoo wanatembeaje, wanakula chakula gani, je, ni sumu ama ni chakula chenye kuleta afya ama ni chakula chenye kuwa na rutuba. Yesu asifiwe. Sasa hawa watu magwiji walioitwa kanisa, kanisa ni mahali ambapo yeyote anaweza akaingia na akafanya chochote. Mimi nishasema kwamba nitakuja kuzungumza huku kwa duka huku. Mimi nataka nizungumze kwamba kanisa yoyote, watu ambao ni hekalu, watu ambao ni kanisa la Bwana, watu ambao wanakwenda hekaluni kusali kweli wakiwa na nia ya kwamba wao ni watu ambao walitakiwa kuiokoa dunia, wana uwezo wa kuleta mapinduzi kwa wakati wowote, kwa kusudi lolote linaloonekana. Some tu maandiko kadha wa kadha hapa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 20 na mstari wa 9 hadi 8, anasemaje hapa? Anasema, nao walikaa humo wakikujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu na au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida zetu, nawe utasikia na kuokoa. Hawa ni magwiji waliosema kwamba sisi tumekujengea mahali hapa. Nimeshakwambia hekalu ni mjengo, hekalu ni mjengo, hekalu ni mjengo. Kwa hiyo tumekujengea mahali hapa, sio kwamba pawe ni mahali pakuja kukamuana sadaka. Kama ikiwa tauni yoyote, ikiwa shida yoyote, laana yoyote, matukano yoyote, tutakuja mahali hapa, tutakuomba wewe, nawe utashuka, utatuponya. Yesu asifiwe. Kwa hiyo sifa pekee ya watu kuwa kujiita kwamba sisi ni kanisa la Bwana ni kuwa na uwezo wa kwenda mahali pale pa hekalu na kuomba chochote na litokee lolote. Kwamba ikiwa na tauni, ndilo lile liloandikwa kwenye Zaburi ya 91 ya kwamba utawaona waovu wakiteseka. Yaani waovu watakuwa wanapitia changamoto, wewe umekaa tu nyumbani mwa Bwana, unamsifu Bwana, unamsifu Bwana, unamhimidi Bwana. Hayo ndio yatakuwa maisha ya mtu mchaji wa Mungu. Sasa mimi napita tu, ngoja nikapitage kwenye maandiko tu kadha wa kadha hapa. Matendo ya Mitume hapa kuna watu ambao walitishiwa lakini walikimbilia mahali ambapo walijua ni mahali pa msaada. Matendo ya Mitume 5:25. Anasemaje huyu? Anasemaje hapa? 5:25 Matendo ya Mitume anasema kwamba mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale mliowaweka gerezani wako ndani ya hekalu, wamesimama wakifundisha watu. Sikiliza watu hao, kwamba watu wale mliowaweka gerezani waliwekwa gerezani, wao mule gerezani wakasema hapana, humu sisi tunaye Mungu. Akafanya vya kufanya mule, Mungu akawatoa. Walipotoka tu pale walikimbilia wapi? Hekaluni. Wakaanza kumshukuru Bwana kule, wakaanza kufundishana wema wa Mungu. Mimi nataka nikwambie, kwa shida yoyote na tabu yoyote, mwanadamu hana pengine pa kukimbilia, maana usalama wa binadamu kabisa upo mahali pa maombi.
Upo mahali pa kusali, upo mahali pa kumsihi Mungu, au upo mahali popote. Tumesikia shuhuda nyingi, tumesikia watu wengi walizungumza, waliteswa, walienda hospitalini vikashindikana, lakini walipokuja kwa Mungu, ndugu, walibaki kuwa salama. Ndio maana kwenye title ile niliyozungumza kwamba je, wazazi wetu wanauza watoto ama wanaoesha watoto? Nilizungumza ndoa kama ndoa haitakiwi kushauriwa serikalini, maana maamuzi ya mwisho ya serikali watakuambia andika hati ya kuachana. Lakini pia uzazi wa mpango serikalini uko kwenye waganga wa kienyeji watakuharibu tu. Uzazi wa mpango, kaeni sana kwa ibada, hamu ya kufanya upumbavu wote haitotokea. Nataka nikwambie, mahali pa ibada ndipo mahali pekee ulipo usalama wa binadamu. Nje na hapo hakuna chochote. Aliandika kwenye Zaburi ya 24 ya kwamba, aliandika kwenye Zaburi ya 27 akasema, neno moja nimelitaka nyumbani mwako, nikae. Ngoja nisome hapo mara moja. Zaburi 24 hapa anasemaje? 27 mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nikautizame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuninua juu ya mwamba. Ni maneno yote anataka nikueleze kwamba hekalu tu, hekalu ni mahali pekee ambao mtu anatakiwa kwenda kuwa sitara, kwenda kuishi humo. Na moyo wote wa kufanya hivyo utakuja kama unaweza kuishi sawa na kusudi la Mungu. Achana na hao wote. Yaani ukiona mtu yoyote yeye anakwenda mahali pa ibada, yeye anaangalia tu ni saa ngapi hivi. Mimi nakwambia huyo wewe, huyo mpeleke makaburini, huyo mpeleke makaburini au mpeleke kwa mganga wa kienyeji, wala sio mahali pa kuabudu Mungu kweli. Sasa twende point B. Makaburini. Makaburini ni mahali ambapo waliopelekwa wafu. Ila kuna wafu wa aina mbili. Mimi sijazungumzia ndugu zetu wale walioambiwa kwamba rest in peace. Mimi sijazungumzia hao walikwenda zao na Bwana. Mimi ninaozungumzia ni wafu ambao tunawaona leo. Ni wafu ambao wanapiga vidari, ni wafu ambao wanaimba nyimbo, ni wafu ambao wanahubiri, wafu ambao wanacheza, wafu ambao wanajiita ni manabii, wafu ambao wanajiita kwamba ni mitume. Hao ndio wafu nitakao waongea. Sasa mbona unawaita wafu hivyo? Umevitoa wapi? Efeso. Efeso, unawaita wenzako wafu. Wewe unawaita wenzako wafu, wewe unawaita wenzako wafu. Sasa mimi nikaone kwamba nimepata wapi ujasiri wa kuwaita watu wafu hapa. Kwenye kitabu cha Waefeso. Efeso sura yake ya 2 mstari wa kwanza anasemaje? Efeso 2 mstari wa kwanza anasema, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kinachomfanya mtu awe mfu ni makosa na dhambi. Sasa turudi kwa Agano la Kale. Adamu na Eva waliambiwa siku mtakula hakika mtakufa. Wamekula tunda, je, uliwaona wamekufa? Kitendo cha kufa ni kitendo cha kuondokewa na utukufu wa Mungu. Mungu kukuacha, huko ndiko kufa. Maana Mungu kweli kweli akuhesabu kwamba unakufa wakati una pumzi na kutoka. Mungu anakuhesabu unakufa pale unapoenda kinyume na sheria zake. Pale unapotenda dhambi kwa Mungu umekuwa umekufa mara moja. Sasa leo tuna makaburi. Maana si kila mahali palipo na msalaba ndipo kuna kanisa. Hata makaburini nako kuna misalaba, najua wenyewe ni mashahidi. Makaburini kuna misaada. Na sifa pekee ya kuwa mlinzi wa makaburi, sifa pekee ya kuwa mchungaji wa makaburi ni kuwa mkimya. Ndio maana unakuja tu unakuta mahali ambapo leo kunaitwa makanisa ni uchafu unaendelea, uchafu unaendelea. Mimi hapo siiti kanisani, naita makaburini, na walio pale walinzi ni mabubu tu, ni watu ambao hawawezi kuzungumza chochote, ni manabii 400 wa Ahabu, hawawezi kuiokoa dunia na athari yoyote, ndio walinzi walioko pale. Unajua ilipoandikwa kwenye Ezekieli 93 mstari wa 7 anasema kwamba mwanadamu, nimekufanya kuwa mlinzi wa Israeli, hivyo zungumza chochote nitakachokiweka kinywani mwako. Kwa hiyo mlinzi anazungumza chochote. Kwa hiyo kama uzungumzi chochote, tunakupata kwenye kitabu cha Zaburi, sura yake ni ngapi hapa? 56 mstari wake ni wa 10 hadi 12. Anasema kwamba ni Isaya, tafadhali soma Isaya hapa, Isaya mahali fulani. Isaya, tukamsome Isaya mahali fulani. Isaya sura yake ni 56 na mstari wake ni wa 10. Anasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, upenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wakizifuata njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Husema, njooni kalete divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Narudia kitabu hiki. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, nao hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wamezifuata njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka upande zote. Husema, njoni tutaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Mimi ukisema ninatukana wengine, sema Biblia ndio inatukana wengine. Walinzi wake, walinzi wake, walinzi wake ni mbwa waliobubu. Walinzi wake ni mbwa waliobubu. Yani uona mambo yanaenda vibaya, unasema tu duniani hakuna mtakatifu, duniani hakuna mtakatifu. Unajua mtu wa Mungu, duniani hakuna mtakatifu, kwa hiyo bora tu waje kanisani hivyo hivyo. Mimi nataka nikwambie, mchungaji yoyote ambaye hushughuliki na matendo machafu ya watu, wewe ni mlinzi wa makaburi. Mlinzi ulala usingizi, ulala usingizi. Biblia imesema vizuri, na hao ni wachungaji wasioweza kulifahamu neno, ulala usingizi, na siku zote husema siku kesho itakuwa ni jema. Kinataka nikwambie, hakuna kesho jema juu ya mahiti. Bwana asifiwe. Umelala wewe. Kama umelala wewe ni mfu, na tumekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Target ya Mungu kanisani ilikuwa ni watu wawe watakatifu, watu waishi maisha ya kumcha Bwana. Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 15 hadi 16 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Na ikiwa mwamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Haya ndiyo maandiko ambayo makanisa ambayo ni makaburi hawawezi wakayasoma. Utasikia tu tunakwenda wote mbinguni, haleluya, ameni, tunakwenda wote mbinguni, mbinguni tunakwenda kwa rehema. Orioboshakaria ndasaka ribesakaria maraka, nimeiona kesho yako njema. Ndugu, hakuna kesho njema juu ya mtenda dhambi. Tunasisimuana tu, Ndio maana hata shetani alimjia Eva kwa lugha riebeshakarianda riamasiakariokosandariaka riebesakariamasianda. Nimeona wewe utakuwa kama Mungu ukila. Yote ilitokea hiyo tangu zamani, lakini je, alikuwa kama Mungu? Nataka nizungumze wachungaji mlio walinzi wa makaburi. Tafadhali, watu hao wanatakiwa wafufuliwe, maana injili kweli kweli ni uweza wa Mungu uwezao kuleta wokovu, uwezao kufufua wafu. Yesu asifiwe. Nanyi mlikuwa wafu kwa ajili ya makosa na dhambi zenu. Shida tu ni wachungaji. Wachungaji ni mabubu, wanaogopa kukimbiza watu, wanazungumza injili ya hovyo hovyo, injili za juju, kwa sababu wamekwenda kusomea miteolojia iliyowaambia kwamba waongee kwa hekima. Kwa hiyo ndugu, sifa ya kuwa mchungaji nishakwambia ni kuwa tayari kufa, ni kujua wema mwingi sana kwenye maisha yako. Maana kigezo pekee cha kuwa kiongozi wa wengine ni kama umepitia mengi wewe, ni kama umetenda wema mwingi wewe, na sio kwa sababu umekwenda kusomea mahali. No, sio kwa sababu umeoa. Sababu kuna sheria hadi ufike miaka 30 ndio mchungaji, ufike mahali basi duka la dawa. Duka la dawa, makanisa mengine ni duka la dawa ama kwa mganga wa kienyeji. Dukani ni mahali ambapo watu wanafanya change. Fanya hivi utapata hivi, fanya hivi utapata hivi, fanya hivi utapata hivi. Kwanza nikueleze, kanisani kweli, hekaluni kweli pa Mungu, yeyote anaweza kaingia na kuomba chochote na kikatokea. Pazia la hekalu lilipasuka. Nikusomea andiko hapa ambalo litakupa nguvu hata wewe ambaye ni mvivu wa kuomba, utakwenda kuomba tu na ukajisikia kwamba na wewe kumbe unaweza ukaomba chochote. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 8 mstari wa 37 anasemaje hapa? Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 37 hadi 40 anasema hivi. Anasema hivi mwandikaji wa Wafalme 37: ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wame wa usuru katika nchi ya miji yao, au ikiwa msiba ama ukiwapo msiba wowote au uwele wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu awaye yote, narudia, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu awaye yote au na watu wako wa Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, akusamehe, akatende, akampe kila mtu kwa kadri ya njia zake. Wewe ujuaye moyo wa mwanadamu, moyo mahana wewe pekee ndiwe ujuaye mioyo ya wanadamu wote, ili wakuche wewe siku zote watakazoishi katika nchi uliowapa baba zetu. Ikiwa ni tauni imeingia, magonjwa yameingia, tabu imeingia, aende dua yoyote, mtu yeyote. Sasa nyie leo tunatishiwa tu maisha, sema tu nabii, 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 mchungaji nenda niombee, nabii niombee, nabii niombee, basi mchungaji niombee. Na ndio maana wachungaji wameona nyie ni wavivu. Shida uvivu wa kusoma maandiko ni mwingi. Biblia imeshasema wewe omba, sio uombewe, omba. Omba, sio utabiriwe, omba. Sasa manabii na wenyewe wana level ya juu zaidi ya kujua maandiko, washawajua. Ndio maana wamewategesha, wanasomea. Ndio hapo unasomea Malaki 3 mstari wa 10 anasema kwamba eti leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafaka ya kutosha au la. Sasa watu shida tumejisahau. Wakati wa Nuhu kilianguka nini mbinguni? Madirisha yalifunguka ndio, kilianguka nini? Ndugu, asili ya sadaka, sadaka ya mwovu ni kelele, ni chukizo mbele za Mungu. Ndio maana hapa kwenye moja amezungumza, nitawapaka mavi ya sadaka zenu. Yesu asifiwe. Pia anasema kwamba je, mimi nina njaa, ningekuwa na njaa, ayawani wote wa porini wote ni wa kwangu. Sasa mimi ninachotaka tu kukuambia ni kwamba uvivu wa kuomba ndio unasababisha manabii wa kukamue pesa. Na kwa Mungu tunatoa hivi. Ngoja sasa nikwambia sasa tunatoaje kwa Mungu? Kwa Mungu tunatoa baada, yani tukishabarikiwa ndio tunatoa, sio tunatoa kwa sababu tubarikiwe. Bwana asifiwe. Mambo ya Nyakati wa Kwanza hapa 24. Hapana mambo ya kuibiana watu wa Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 14 anasemaje hapa? Ngoja nimsome. 24 anasema kwamba Mambo wa Nyakati 29:14 anasema hivi: lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani kwa vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Sikiliza hapa wewe. Kinachotangulia sio toa kwanza. Kinachotangulia ni baraka kwanza ya Mungu. Mungu akishakubariki ndio sasa unamshukuru sasa. Sio unatoa hauna chochote afu unatoa tu. No. Sasa leo sasa mchezo wa manabii ni kama ubarikiwi ni kwa sababu hautoi. Uweze ukaambiwa kama ubarikiwi ni kwa sababu ya dhambi fulani. Kama ubarikiwi ni kwa sababu hautoi. Huyo ni mganga wa kienyeji, wanataka mu exchange. Utoe pesa, utoe pesa fulani tu, utoe tu pesa fulani tu, pesa fulani, utoe tu pesa fulani, pesa fulani utoe. Alafu yeye abaki nayo mfuko. Yeye tunachoambiana ni hiki: toa barikiwa, unatoa wewe, anapokea yeye, anatia mfukoni, alafu tunafanya pokea kwa jina la Yesu. Ndugu, huo ni wizi, wizi wa macho makavu. Sasa wanachotuambia ni kwamba toa utabarikiwa, na mimi ndo nitakuombea baraka. Mimi ndugu, nimeshakusomea andiko hapa limesema yeyote anaweza kaingia popote na kuomba chochote kikatokea. Yesu amesema kwenye Yohana 10 kwamba Yohana 14 mstari wa 12 kwamba kazi hizi mimi nilizozifanya, yeyote anayeniamini mimi atafanya hata kubwa kuliko hizi. Ndio maana mwanafunzi anaweza akawa kama mwalimu. Sasa ukiona mtu yeyote anasema ni yeye tu wa kuombeana, ni yeye tu wa kuombeana, ujue hapo kuna ulaji hapo, hataki akwambie na wewe siri gani ufanye, kwa sababu hiyo ni duka lake hilo. Nenda ukamuulize mfanya biashara fulani, mwambie ndugu, mimi naye nataka niwe kama wewe, uone kama hata kupiga machenga. Nenda kwa mganga wa kienyeji umwambie kwamba mimi nataka na mimi nifanye hizi issue, atakupiga machenga, maana lengo lake ni yeye afanikiwe. Mtunzi, yani muuzaji wa duka anajali faida yake, na ndio unabii mwingi na uchungaji mwingi unaotawala. Wanajali tu vitambi vyao. Na mimi nataka niwaambie kwamba ndio maana kuta makanisani wengi waliostawi stawi, magari mazuri, machumba mazuri ni wachungaji. Vitambi vimetokea huko, ni wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu kuliko kondoo kulishwa na mchungaji, kondoo ndo analisha mchungaji. Unakamuliwa maziwa mwee hadi unabaki umekonda na madeni. Mchungaji anastawi tu, mchungaji anastawi. Nyewe mnasema kwamba toa kwanza barikiwa. Someni maandiko. Mathayo 18 anasema kwamba mimi nimewapeni bure nanyi toeni bure. Yesu hajaomba chochote. Unakuta nabii anasema kwa kuonana na nabii 5,000. Ndugu, huo mbona unakuwa, mbona hiyo ni biashara iko wazi tu? Na ni kweli. Makanisani leo ni madukani. Makanisani leo ni kwa waganga wa kienyeji, kwa maana wanaokwenda wengi kwa manabii Ni wafanya biashara, wanataka waende wakajipate faida zao, basi hawana malengo mengine. Nataka niseme kanisani kweli ni mahali pa msaada, na usidanganyike. Kanisa la kweli kuna miujiza ambayo inatendwa kwa mkono wa Mungu. Makaburini kuna miujiza. Bwana asifiwe. Makaburini kuna miujiza, kuna mapepo wachafu wanakuja, kuna watu wanakuja kutembelewa na ulimwengu una vingi. Makaburini nako kuna miujiza pia, kwa mganga wa kienyeji ama kwa wauza maduka nako pia kuna miujiza. Kwa hiyo popote utakuta miujiza, lakini miujiza inayotokana na kimungu inakuwa na mabadiliko nyuma yake. Sasa mimi najiuliza swali moja, kanisani kwetu umeona ni dukani, ni makaburini au ni kanisani? Bwana asifiwe. Kanisani kwenu hapo unapoingia hapo ni makaburini ambapo wote mnaingia mko hovyo hovyo, ama ni hekalu la Mungu kweli ambapo mnakwenda kumsali Mungu kwa ajili awasaidie kuwasaidia wengine? Maana kitu cha enendeni ulimwenguni ni uweze kupata akili kuwasaidia wengine. Sasa hawa wengine manabii hawa au manabii hawa wana sifa tu ya kuibia watu, toeni barikiwa na mambo kadha wa kadha. Nataka niseme tuwe ni watu ambao tutataka kuwafadhili wengine, kuwasaidia wengine, kuwaondoa wengine katika maangamivu yao. Mungu anakosana na watu kwa ajili ya dhambi, sio kwa ajili wamekosa mali, wachumba na mambo kadha wa kadha. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kanisa la Bwana.